Jesus. Hallelujah. Sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunambariki Mungu kwa kutupa neema na kibali tena. Ni asubuhi njema tumekuwemo nyumbani mwake. Haleluya. Daudi anasema heri siku moja nyumbani mwa Bwana. Heri siku moja. Nami siku ipo siku, na next week nitakwambia anaposema heri siku moja anamaanisha nini kwenye Biblia. Heri siku moja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametukirimia, ametupa uzima. Tunamshukuru kwa kuwa jana lile swala letu limefanikiwa la kuwaombea watoto yatima na tumefanikisha. Ila jana jioni wakati nakuja Chepo, ilikuwa usiku jana jioni, wakati napanda ngazi nikakutana na mwanafunzi mmoja alikuwa nimemkuta chini, sasa nimepita na Mwemezi. Akasema, "Pastor, nilikuwa nakutafuta sana. Nimekutafuta sana na hupatikani." Kumbe alikuwa yuko amekaa chini na mwenzake pale. Anaumwa tumbo, hawezi kutembea hata kusimama. Amekaa chini, tumbo linamsumbua. Ndio nikaanza kumwambia, tumbo swala dogo hilo, mbona hamna shida. Baadaye tukamshuhudia pale, akasema kesho natamani niende kanisani kwa hiyo tumbo. Lakini wakati niko pale Roho Mtakatifu akanionyesha kabisa Bwana alikuwa amekula madawa yale madawa ya kulevya. Jamaa alikuwa amekula mitungi kabisa, ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo yakawa yamemzidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamemzidia, nadhani alikula mengi. Yakamzidia. Kwa hiyo na ujue yale huwa yanakata kama utumbo. Kwa hiyo anasikia utumbo unakatika, hawezi kusimama, yani hata kuongea, amekaa chini. Nikamwambia rafiki yangu, mambo ambayo wanadamu wanafeli pale akili zao zinapofikia, Mungu ndo anaanziaga hapo. Nikamwambia haya mautumbo kukatika katika ni rahisi, hata ukienda na daktari anasema haiwezekani, wewe inabidi ulazwe. Ila kwa Bwana ni sahihi na unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli alikuwa na imani ya kupona, kwa sababu nilipokutana naye anasema, "Pastor, sina namna." Jaribu muda amewaza, wale wanaokulaga mitungi kuwa wako very serious sana. Ni wagumu. Saa ile ile nikamsalisha sala ya toba, nikamwombea, nikamwambia haya, unasikia? Akasema hapana. Unasikia tena tumbo? Nimepona sasa hii mchungaji. Kesho siniache kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akanipa project. Project yenyewe ndio hii. Jumapili ile ijayo. Ile Jumapili ijayo. Achana na hiyo inayoanza, ile nyingine. Tutaanza ibada maalum za asubuhi hapa, ibada na zitakuwa zinaisha saa 2 kamili. Sasa nisikilize. Moja ya target zangu kuja hapa Musti, nimetarget watu 2000 kuokoka. 2000. Umenielewa? So zile ibada za Tony Kapola kwangu ni credit. Zile ibada za mtumishi wa Bwana Dickson ni credit. Ibada za watumishi wanaokuja hapa wakaokoka kwangu ni credit. Umenielewa? Tunasaidiaje watu ambao saa 8 wana mtihani au saa 5 wana mtihani na ibada zetu huku zinaisha saa 4? Ya kwanza hizo kwanza za kwanza hazipo kichwani. Hamna zile ibada za kwanza kwanza, labda kwa sijaona, si ndio? Maana yake hana mahali pa kupata neno kwa hiyo Jumapili. Sasa nyie mtawasaidia watu ambao wanalala humu ndani, hata kama na posta zitakuwa zinatoka ambazo leta mgonjwa aina yoyote, mtu wa dini yoyote, kwa sababu Mungu hachagui wa kuponya. Umenielewa? Kwenye Biblia hamna ulokole. Kaspa tuwezi kuiona kwenye Biblia, wala Tafesi wala Tayomi haimo kwenye Biblia. Umenielewa? Utakutana na mtu, watu, watumishi kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyie mtakuwa mtasaidia hili jambo. Hii ono, haya maono ilibidi niyafanye mwenyewe, lakini nimekutangazia na wewe ili uyaombee. Umenielewa? Umenielewa watumishi wa Mungu? Kuna wanafunzi wengi ambao kwa sababu Jumapili wao wanatangaziwa mitihani, yule mwenye imani ndogo huwezi kumpeleka kanisani.
Tunawaletea ibada hapa hapa ambazo zitakuwa ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu na watu wataponywa, watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la kuponywa na nini, of course kuna wengine ni field zetu. Hilo sio swala la kuanza kuulizana. Apostle ni others it is their field. Sawa eh? Kwa hiyo ile nyingine ijayo, ile Jumapili ijayo, ibada yetu itakuwa inaanza saa 11:30 ni morning glory. Saa 12 kamili polisi watasimama. Na nusu nitasimama nifundishe neno na kufungua watu. Saidia watu ambao maana mtu mwenye mtihani saa 8 mpaka saa tena saa 2 kamili mtu ana ibada. Kwa hiyo maana yake wewe unaweza ukaunganisha tena ibada nyingine. Umenielewa watumishi? Saa 2 kamili. Alafu pia nakuonyesha ambavyo tayari utakuwa umeitoa siku kwa Bwana. Tumeelewana? Tumeelewana? That's why I told you let you today come. Nilipoambia let you today come, ndio hichi hapa naambia. Wangapi ambao hawataki ndugu zao wapone? Hivi wanafurahia kwamba darasani kwenu wewe peke yako ndio unaenda kuabudu alafu wenzako unafurahia hilo swala? Are you enjoying to go in the church when in the morning you live here someone else? No. No. Maana yake wale walioko hostel unaweza kuwakaribisha. At least waje wasikilize tu hili neno. Day 2, siku inayofuatia hutamwambia, nakwambia. Hutamwambia. Kwa mfano jaribu kama huyo wa jana, ilikuwa jana saa 2 usiku napandisha chepo. Nikakutana naye kanywa madawa. Hapa mtu mwingine angeanza, mtumishi unatakiwa uokoke, sio uokoke, weka mkono apone aende ibada. Tunaelewana? Kuna watu utakuwa msaada ukiwafikisha hapa, kama ana ugonjwa aina yoyote, sijui ana visukari, sijui ana nini, atakuwa msaada. Tumeelewana watumishi? Huwa nawaambiaga wanafunzi wangu darasani kwamba kuna wengine actually wanaonekana wanafunzi, lakini mimi sio mwanafunzi wa kawaida. Na ndio maana nakuacha wewe usome, alafu nakutafuta njoo nifundishe. So na neema wewe unayefundisha apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. So this project tutaianza na itakuwa very soon. Jambo lolote la kimungu halizuiliki.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Jambo lolote la kimungu halifanyeje?
Halizuiliki.
Naambieni hata haya maombi yalikuwa yashazuiliwa, lakini hamna mtu anaweza kazuia. Kwa mfano mkuu wa chuo anaweza akasema, unazuia bro, mimi nafanya kazi ya kuondoa mapepo. Kwa hiyo tuyarudishe kwa watoto wako sasa. Kwa sababu hata hawa wanafunzi nao wana haki. Wao umeona tu wako kwa sababu wana akili na nini? Na huyo ni baba, yani kama ulivyo baba na wengine ni baba, na anatamani mtoto wake ainuke kwenye masomo. Kwa hiyo zile pepo za kwa mfano jaribu kama huyo kaka na kesho leo saa 9 alikuwa na mtihani. Sasa hivi unategemea hapa angesoma saa ngapi sasa na ile hali aliyokuwa nayo? Kwa matokeo yake ndio hivyo, yani kwamba asingeweza kusoma na pengine ingemzidia na akajikuta amefeli. So hapa tunasaidia namna ya kuondoa failures zisizo za maana. Saizi wamedisco wanafunzi 200 chuoni. Imagine 200. Mzazi anatoa tu ada, na wewe upo anatoa tu ada. Hii hali haitatokea Musti tena.
Amina.
Haitatokea tena, haitatokea.
Amina.
Kila tatizo linalotokea ni kanisa limesababisha. Sisi mnaelewa hilo jambo?
Amina.
Adamu alipo Yesu.
Nashukuru kwanza kwa hilo wazo Apostle. Mimi nilikuwa na wazo moja. Kwa sababu kuna watu tumejitolea kumtumikia Mungu.
Ndio.
Yaani mtu anakuona tumejitolea kumtumikia.
Sawa. Sawa.
Kuna siku nimemsikia Baba Rita anasema kwamba wanafunzi tunakuwaga vichaa sometime. Mnapita kwenye makanisa mnakusanya michango, sijui mkapige injili wapi, wakati mnaokaa nao wana hatari.
Humu ndani.
Mimi jana kuna mlinzi nilikuwa naongea naye, kuna mtumishi wa Mungu actually anakaa huko. Alimuombea, alikuta anaenda kuvuta bangi. Akawa amemwambia okoka, Mungu anakupenda.
Simama.
Kumbe huyu jamaa amekaa nanili gerezani miaka 21.
Sasa
You can imagine. Anaenda kuvuta bangi. Jana nimekutana naye, analia anasema, yani mimi natamani nifike kanisani. Yaani watu wana shida, watu wana changamoto.
wana shida.
Unaona? Kwa hiyo leo ndo naenda kumpitia. Lakini Ukiachana na hiyo, hata wanafunzi wa hapa. Sasa mimi kwa wazo langu nililokuwa nalo, kwa sisi ambao tunataka kabisa tumejitoa kumtumikia Mungu, tunaweza tukapita.
Humu ndani.
Mimi kwenye nanili kwenye mkutano wa Baba Diki ule nilipita chumba na chumba, chumba na chumba, yaani unapita chumba na chumba afu watumishi wanakupokea vizuri.
Chumba na chumba.
Kwa hiyo tukijitoa tunaweza tukaibadilisha Buza.
Mpigie makofi mtumishi wa Bwana. Nisikilize, juzi juzi kuna wakati fulani nimwambia mwenyekiti, nimwambia nyie hamjachaguliwa hapa kuja kuonesha tu hiyo kwenye position mwenyekiti na miaka inaisha eti ni mwenyekiti. Alafu una matokeo. So ungekufa tu bora ungeendelea kuwa mwanafunzi wa kawaida. Mungu amekuweka uwe fruitful. Maandiko yanasema mtu usiozaa matunda huwa anaukata. Ule unaozaa anaupruni, anaendelea kufanyaje? Kupruni ili uendelee kumea na kuzaa matunda vizuri, uchanue. Umeelewa? Bro, ukitaka mti uchanue au urefuke na nini, lazima pruning zifanyike, lazima uhudumie hivyo. Kwa ule mti ambao Mungu anaupalia ili uendelee kukua, ni ule unaozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Inaumiza sana kama apostle. Mimi darasani wanajua kabisa ni mtumishi wa Mungu alafu pia ni apostle. So inaumiza sana. Na darasani kwangu niwaambia jambo lolote ikitokea kabla mjapeleka hospitali, labda niwe sipo darasani, ila mnipigie pia simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naamini hospitali ya kiroho kuliko hata hizi za mwilini. Sawa eh? Kwa sababu vifaa vile vile vinavyopima malaria ukiweka hata maembe pale inasema nayo malaria na malaria. Hicho hicho kifaa. Yaani ukiweka damu yako pale kinasema huyu ana malaria. Ili ukiweka maembe, yani maji maji ya maembe nayo ya malaria na malaria. Ukiweka mapapai kitasema ina malaria. Sasa hicho ni kifaa basi kinatudanganya tu, oh, unaumwa. Hapana. We have God and we can prove him. Kwa hiyo kama mtumishi anavyosema tutapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanyaje? Mimi nakwambia tutaandaa kila namna. Sisi sasa hizi tumeamua kumtumikia Bwana. Tupo kwa ajili ya Mungu. Na katikati yenu nyinyi hamna atakayefeli. Hamna atakayefeli. Kwa sababu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Swala la kusoma na swala la kukumbuka unayoyasoma ni mambo mawili tofauti. Jana nikawa namwambia huyo kijana wangu, nikamwambia bro, hivyo unawaza sawa unaenda ukakamia ukasoma, inakuwaje mtu anaingia kwenye chumba cha mtihani yanatoka, yani definition unaanza kuirodi kama masaa mangapi hivi, pale kulikuwa na nini, pale kulikuwa yani mpaka masaa mpaka unaambiwa time is over. Formula unakariri alafu mwishoni unasahau. Sisi kwa hii kazi Bwana ataongeza capacity zetu. Mungu anaongeza capacity. Yaani siwezi nikaingia tu nisahau sahau. Jana sina nani mtumishi pale, nilichukua Biblia nikafungua nikakutana maneno ya mwisho ya Daudi. Akafikiria nimesahau. No, na capacity ya mbinguni. Yaani tu hiyo kufungua tu hivi. Jana nimeenda leo nikapita kwenye mahali kwenye kompyuta nikaona ameandika Yeremia 15 mstari wa 10. I am for you to save you and for him. I am for you. Sasa nikaangalia nikameditate ile neno mara mbili. I am for you to save you and to deliver you. I am for you to save you and to deliver you. Nikasema hivi Yeremia alisema maneno magumu kama haya. Sasa mambo kama hayo hatuwezi tukasahau. Mimi mambo ya kusahau nishasahau. Si kama unaelewa. Mambo ya kusahau nilishasahau. Eti nimesahau. Mambo ya kusahau nishasahau. Nina roho wa Bwana. Sasa roho wa Bwana yeye kazi yake ni kunikumbusha tena sahau. Tatizo nyie sikilizeni. Ngoja niwaambie tatizo tulilonalo wananchi ni kwamba tunahisi kwamba kuna, yani sisi ndani yetu kuna sehemu ni ya roho, Alafu kuna sehemu ni ya wewe mwili. Sawa? Sasa mtu anasema Roho Mtakatifu atanikumbusha. Yaani wewe ndio roho. Sikiliza. Mungu hana roho ila ni roho. Wewe hauna roho ila ni roho. Hamjaelewa vizuri. Yaani usiseme eti nina roho. Mimi ndo roho mwenyewe. Sina roho, yaani mimi ndo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. We are a spirit. Yaani usikafikiri kwamba kuna mtumishi fulani ana roho. Yeye ndo roho. Yaani sema yule ni roho. Unajua mtumishi kuna roho fulani. Mimi ndo roho. Yaani sina, yaani kwamba ukisema nina roho maana yake kumbe kuna kapati fulani kapo. No, the whole man is a spirit. Maandiko anasema waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 17 anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Yeye aliyeungwa na Bwana, I am united with Christ, I am the same spirit with Christ. So ukiniangalia mimi ndani, I am the spirit of Christ. Yaani ukimtafuta Kristo ndo mimi mwenyewe. Ndo Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo project tutaifanya na Mungu atatupa neema na kibali, na itafanyika kwa weledi na kwa speed, na hatutaacha. Alafu mtaona sasa ambavyo itakuwa ni ibada kama ibada. Tukimaliza saa 11:30 si Jumapili, there is no progressing problem. Yaani hatuna kazi zinazofanyika, si ndio? Mtu kama atamaliza pale saa 2 kamili anaweza kaenda direct mass. Lile ni saa moja kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1. Saa 12:30 mpaka saa 1:45. Hili ni saa inatosha kubadilisha maisha ya watu. Amen. Amina, watumishi wa Bwana. Yeah, na itakuwa ni ibada ambayo itajaza watu wengi. Na tunaweza mpaka baadaye utakuwa unashangaa, yani hapa you have no space. Ukichelewa unakaa pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuwasaidie watu wote, yani wewe beba tu. Kama mtu hana madini ya kimungu, mimi swala la kufundisha kwa kweli kuna namna fulani Mungu amenisaidia. So ni mtu anakuja na notebook na kalamu. Notebook na kalamu, ukimuongezea, yani ukimpa revelation ukamuongezea na prayer. Huyu mtu kama ni engineer, anakuwa ni engineer bora. Yaani kwa unazalisha engineer ambao akichukua tenda, akikaa mahali akiwaza, unaona kabisa kampuni inakimbia. Kwa nini? Tayari we give them the excellence spirit. Kwa hiyo ndani itakuwa ni hilo. Wewe njoo na mtu na watu wanaokaa ndani. Mfano dada wa dada, unatakiwa urekodi wananchi wako wanaolala mule ndani wote, waambie wanakuja, na itawasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuchukue dakika 2 au 3 tuliombee hili swala. Kama umelielewa, tunaliombea hili swala. Na baadaye mimi nasaidia watu wajue kumtumikia Mungu. Na Mungu hajatengenezaga washirika. Washirika wako kwenye madini. You all you are servant of God. Hapa hamna mshirika. Mimi ni mshirika wa Apostle Ayubu. Mimi sijaomba kutengeneza washirika by the way. I am created to create disciples, kutengeneza mwanafunzi. Yaani mimi na duplicate copy yangu. Vile nilivyo natengeneza copy nyingine. Umenielewa? Kwa maana yake mimi ni mtumishi, natengeneza mtumishi mwingine. Kanisani ndo wanashikilia hata huyu ni mshirika wangu. Nani kakwambia hivi hivi wewe una mshirika? Mshirika ukitaka washirika nenda kwenye dini. Kwenye zile cathedral na nini, wale ndio wanakuaga na washirika. Sisi tuliamua kumtumikia Bwana, tunatengeneza watu wanaoitwa Wakristo, followers of Christ. So maana yake Kristo anaweza akawa direct wherever they are, hata kama haupo wewe prophet, where they are, Mungu ana direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame alafu tuliombee kwa Bwana.
Omba kwa imani kana kwamba tayari limeshaonekana na lipo. Amen. Amina. Ngoja nikutoe wasiwasi. Hata hili swala la kwenda charity, mtu ambaye alikuwa hana imani hawezi akalichukua, kwa sababu alikuwa anaona mnaendaje, mtafikaje na nini, kama una imani. Lakini kwa kuwa tunaamini mambo yote, na maandiko yanasema roho ile ile iliyofanya kazi kwa kina Paulo ndio ile ile iko kwetu, na sasa itafanya kazi. Amen. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu nayapokea maono haya kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Neno lako linasema vile alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wao wa mbinguni. Mimi ni mtu wa mbinguni. Maandiko yananiambia akatokea mtu mmoja toka mbinguni, jina lake Yohana. Nami nasema akatokea mtu mmoja toka mbinguni, jina lake Ayubu. Akatokea mtu mbinguni, akatokea mtu mbinguni, jina lake Ayubu. Jina lake, taja jina lako. Akatokea mtu mbinguni, akatokea mtu mbinguni, jina lake, taja jina lako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi ni mtu wa mbinguni, ni mtu wa mbinguni niliyeshushwa kwa baba na mama, katika jina la Yesu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu wa mbinguni aliyekuwa na baba yake Zakaria, alikuwa na mama yake Elizabeth, katika jina la Yesu. Kama na mimi nilivyo na mama na baba wa mwilini, hainitoi kuwa mtu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na andiko la nena, kama alivyo yeye wa juu, ndivyo na sisi tulivyo wa juu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nayaamini maneno yako Bwana, na kuanzia sasa naiumba ibada itakayogeuza maelfu ya watu katika jina la Yesu. Naiumba ibada itakayosaidia watu wanaosumbuliwa na madawa ya kulevya hapa chuoni, hapa chuoni na Mbeya yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ibada itakuwa ibada ya tofauti ya kugeuza watu na hatima zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa jambo hili limekwisha kufanyika, na neno lako linasema itakuwa kabla hamjaomba, kabla hamjaomba yeye amekwisha kujibu, na tutakuwa katika kunena, wewe Bwana unasikia, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa umesikia, kwa kuwa umesikia, katika jina la Yesu. Hebu nena kwa lugha kidogo. Rahasia sheta ya bara taiza bila sota rabiza barakataya yatapaka rekotiza priga sibia sheta ya baba. Nena kwa lugha kutia muhuri maneno hayo. Karababa seketeri ya blazubia kadiaha sepea zobea dia zobaya reketeria blazokota reta zibia katia sheta ya balade zabia karia sete karia dazobala mama rapakata rapatizeria rakusavalia sheta ya bababa zakuterelia zavaya zaya darabla kuseketia sheta ya mama yata ragusa balakadia leprodozo varadia zebea kadia zavaya shata ya makabarata, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namuomba Mungu aniinulie mtu ambaye atanifadhili Biblia za kuwapa watu watakuwa ambao wameokoka. Mungu ana watu wengi, tena wako watu wana fedha. Ataniinulia mtu ambaye ataninunulia Biblia kwa sababu najua wataokoka wengi. So atakuwa ni kiwanda na Mungu atamuinua, atambariki kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Kwa sababu mtu anayenunua Biblia ni kwamba amempa uzima mtu mwingine, na akimgawia uzima basi kwake yeye utakuwepo tele kwa watoto na familia, kwa sababu maandiko yanasema Matendo yatatutangulia na mengine yatatufuata. Kwa maana yake kinachomhubiri mtu ni matendo mbele na kinachomlinda mtu ni matendo. Anayesaidia yatima ni kwamba matendo yake yanamtangulia mbele za haki kwa Bwana, lakini yanabaki nyuma kumlinda. Ndio kilichomsaidia Kornelio. Nyuma ana defense ya matendo aliyoyafanya. So hata ungerusha mshale gani hauwezi ukapenya. Na mbele yanamtengenezea njia ya kukutana na wakuu, njia ya kukutana na watu. Kornelio kukutana na Petro haikuwa kazi nyepesi. Jaribu kwanza mtu ambaye alikuwa ameshafufua wafu wengi, akina Dorcas wenye majina maarufu kule mtaani na miji inajulikana. Akiingia mahali tu anapewa chumba gorofani tayari. Saizi tungesema tuseme labda kwa watumishi tulionao labda hapa Tanzania, sema labda nitumie labda kwa watumishi au tutumie hata watu wazito kwamba alikuwa na hadhi, tuseme kwamba mtumishi gani mkubwa hapa tulionaye ambaye yani akifika kidogo hata kumpokea lazima uchanganyikiwe kidogo. Ndio ilivyokuwa sasa kwa Petro. Kwanza Petro alikuwa ni askofu mkuu wa makanisa Yerusalemu. Yaani ndio aliyeacha amesimikwa na Bwana Yesu. Jaribu kwanza mtu aliyesimama akahubiri watu 5,000. Watu 3,000 at once, 3,000. Hapo misukuli iliyotembea ni mingapi? Walemavu. So maana yake yani kama ni hali ya yeye alikuwa magari wameshayatandika tayari. Alikuwa ni mtumishi. We, hivi jaribu kwanza unahubiria watu 3,000. Wewe ni mtu wa kawaida. Kwa maana yake alikuwa anajulikana, ndio maana status yake yani mpaka akutane na anakuuliza wewe ni mtu aina gani. Alikuwa hatari. Lakini Kornelio kwa yale matendo aliyokuwa anayafanya, sadaka na maombi. Alikuwa anasema alikuwa anamtolea Bwana sadaka na maombi. Sadaka na maombi ni matendo. Kwa hiyo anamtangulia na angalia Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, maandiko anasema kisha nikaona malaika wakibeba sadaka na maombi. Yaani ni vitu ambavyo maana yake vina uwezo wa kupenya mpaka juu mbinguni vikakutangulia mbinguni, lakini are the defense before nyuma yako. Kwa hiyo nashangaa kila mahali utaingia kwa sababu vinakutangulia kutoa kibali. Kilichokuwa kinamtoa nini? Kilichomtoa gerezani Paulo na Sila, sadaka na maombi. Wakati wameomba yale maombi ndio yanaenda yanafungua milango, mageti yanafunguka. Kwani malaika wanafuata nini? Si sadaka na maombi. Na wako gerezani wanaomba, maana yake ili malaika ingie lazima milango ifungue. Kwani walikuwa wanafanya? There was praising and worshiping, praising and praying. So jaribu kwanza, kwa sababu malaika kazi yake ni kubeba maombi ya watakatifu na wako ndani ya gereza, lazima ile milango ifungue ndio wakatoka na kutoka. Hivi nyie, the same wise kilichofanyika kwa Petro, jamaa kule wanaomba kwa bidii, waliosema kanisa likamwombea kwa bidii. Malaika wanahitaji maombi na wanajua sasa kwa maombi yanatangulia mtu ndio yale matendo na nyuma yanamfuata. So anywhere you will go they will follow you, na zinaweza zikakutengeneza. So mfano sisi ambao tunaomba hapa, mtu anaweza we ngoja tumalize. Ukitoka tu nje, engineer ni mtu ambaye baada ya miaka 3 utakuja kuona tofauti ya yule alikuwa analala na yule aliyekuwa anakuja maombi ya alfajiri.
Amina.
Unajua ni ulokole sawa. Alafu utakuja uone sasa. Tunamshukuru Mungu, jana tumebadilishana namba na mke wa mkuu wa mkoa. Na kwa taarifa yenu Pilato alikuwa anaongozwa na mke wake. Akiota ndoto namwambia mume wangu yule mtu usimguse, maana ni mtu wa hatari. So mimi tayari nikishika mashine ya mke wake nimeshika mkuu wa mkoa. You can control them. Nyie mnacheza. Kwa hiyo Mungu ni haya haya maombi, tunaamka tu asubuhi mnafikiria ukiona nimeshakuwa mratibu wa elimu kabla sijamaliza hata chuo napita kwa assess walimu wangu wa chuo. Of course jaribu kwanza. Yeye kazi yake anaifanya ni mratibu, ni mkaguzi, inspector wa kazi, nadhani si wa vyuo kanda. Maana yake ukisema kanda ya kusini unazungumza Iringa, wapi, Mbeya, nini. Kanda imezidi mkoa, so iko juu.
Unaweza ukaangalia anapaa mpaka Iringa, anapaa mpaka Njombe, wapi huko. Sasa mtu wa kawaida anapaa kwenye mkoa, anapaa kwenye mikoa. Je, hapa so akifika anashangaa, anamwambia mwanangu, nimeiona kazi yako. Makonda alikuwa darasa la 7 failure, lakini kwa neema ya Mungu mambo mengine sio ya kucheza. Ukishajua your potential, stand in your potential. Hapa kuna watu tunasoma lab, kuna watu tunasoma mechanical. We shall never apply mechanical, isipokuwa zitatumika wakati tunaanzisha makampuni. Wewe mwenyewe ndio engineer, wewe mwenyewe ndio kwa utakuwa unaajiri wafanyakazi, ila kwa sasa engineer wewe ndio mwenyewe. Umeelewa? Na ukitaka kuzungumza na maengineer ndio kwa mfano mimi kipindi nilichosoma magari, wewe ukaja niambia, hii bushi yani kabla ya nini kwanza nikiendesha tu najua lina tatizo sehemu gani. Kwa sio boss ambaye unaweza eti uje umpige. Miaka 6 nasoma magari mzee uje unipige. Nilikuwa kilaza au nilikuwa na akili. Kwa hiyo ni impossible. Kwa hiyo lazima tayari yani unafika na mimi ni driver na leseni na ila kwa hali napotaka kuelekea nitakuwa na drive kwa emergency. Ila mimi sio mtu wa kudrive, ni mtu wa be driven. Ya mambo ndo maisha tuna nyie. Sema Bwana Yesu, nakushukuru wakati huu na saa hii. Ibada yangu ya siku ya leo naiweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nijaze maarifa yako na hekima yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, nikutanishe na watu waliobeba hatima yangu, waliobeba hatima yangu, watu ambao wako connected na baraka zangu. Bwana Yesu, nikutanishwe nao katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wengine pasipo kujua walikaribisha malaika katika jina la Yesu. Nami nawakaribisha hao malaika katika jina la Yesu kwenye nyumba yangu katika jina la Yesu. Malaika wana uwezo wa kugeuka kuwa watu kama walivyokuja kwa Ibrahimu na kama walivyokuja kwa Lutu, walikuja kama watu wa kawaida. Bwana Yesu, niletee hao watu katika jina la Yesu. Niletee hao watu katika jina la Yesu ambao wamebeba taarifa zangu, wamebeba uzima ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili yao katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwingi wa rehema na neema katika jina la Yesu. Ninalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Bwana kwa haya maombi machache katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ukaione Jumapili njema na yenye baraka. Kuna wenye mitihani, sorry. Okay. Sasa kaeni kwenye hiyo benchi kwenye mtihani. Ukaone mkono wa Bwana. Kaeni tu kwenye hiyo benchi alafu mkaone wokovu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ni watu wa kwanza kwenda kufanya mtihani na semester inapoanza. Hawa ni malimbuko wa Roho katika jina la Yesu. Nami kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta, ninaachilia anointing of the Holy Spirit in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maandiko yanasema hakuwepo mtu aliyekuwa na hekima kama ya Suleiman, kwa kuwa alipewa hekima na Roho wa Bwana. Nami ile ile hekima tuliyopewa na Roho Mtakatifu, Kristo ndio hekima yetu, na kuingiza kati yao kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. These people to failure in them it shall be sin. Kufeli kwao itakuwa ni dhambi katika jina la Yesu. Hakuna dhambi inayoitwa kufeli itakayowasogelea maisha yao yote, sio kwenye mitihani peke yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami natangaza upako wa Alfa wafungulie hata mitihani ya watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Chumba chao watakachoingia, mahali watakapokaa, katika jina la Yesu. Haki yako Bwana ikatawale katika jina la Yesu. Wengine wafunguliwe na wafunuliwe kupitia wao in the name of Jesus Christ. Na kushukuru kwa kuwa hawatasoma kwa jasho. Bwana, hicho kidogo atakachokisoma Kwa kuwa wana roho iliyo njema, the excellence spirit, katika jina la Yesu. Bwana watokelezee in Jesus name. Sema asante Bwana Yesu kwa kuwa imekuwa. Amen.